Nampongeza anti kwa kufanya hili. Amefanya kitu kizuri sana. Yani kwanza watu wengi nadhani walikuwa hawana hiyo idea. Yeye ametoa kimasomaso, nyinyi jamani, mwenzenu mimi nilikuwa na hii idea, inabidi mje muone. Mimi nimempongeza sana sana, japo alikuwa ana feelings zake kwamba yeye hajapata malezi ya mama, lakini Mungu amemjalia, amempata Kuki, kwa macho yake yote yawe kwa Kuki, ampe hayo malezi. Nilitamani sana kuwepo, lakini kwa bahati mbaya nilikuwa nimepata msiba wa rafiki yangu wa Bilali, alikuwa amefariki. Ni mtu ambaye nimecheza naye tokea utotoni, kwa hiyo nisingeweza kuacha na kwenda kwenye party. Hilo ndio lilonisababisha, lakini vinginevyo ningekuja, sina tatizo.
Watu wanasema kwamba hukufika kwenye, yani mimi watu wanasema kwamba umekuwa ukimposti Bilali sana, wewe umeumia kuliko mtu mwingine, kuna kitu behind that na ndio maana umeumia. Kuna ukweli wowote?
Yeah, kuna kitu kweli behind that, kwa sababu mimi nimesoma naye tokea nursery, ma primary. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye yani sijui nikwambieje. Kwanza haipiti siku mimi na yeye hatujaongea kwenye simu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniumiza. Yani hivyo.
Kajala, umekuwa ukionekana hasa kwenye michezo ya kubahatisha sasa hivi sana kuliko kwenye filamu. Unadhani filamu hazilipi?
Hapana, hiyo ni kazi tu kama kazi zingine. Ikifika kwenye movie zikitokea tunafanya kama kawaida, na hiyo ni kazi nyingine. That's it.
Kutofika kwenye pati ya Wema Sepetu kunasemekana bado bifu lako na Wema lipo na ndio maana ukufika. Hizo sababu za msiba zipo tu kwa sababu ya wewe kujitetea.
Na mimi sina beef na mtu yoyote. Sina beef. Mimi sijamwambia aache ndoa yake kwa ajili yangu. Siwezi kumwambia hivyo. Yaani mimi nachotaka tu kumwambia yani kwamba ajue kwamba mimi na P, yani ni lazima tuongee kwa sababu ya mtoto. Nilikaa na P kama miaka minne mingapi tunapishana, tusalimiane, tufanye nini? Nikaona ni ujinga, tunamuumiza tu mtoto. Kwa nini tusisalimiane au kwa nini tusimweke awe karibu na mtoto wake kwa ajili ya kuogopa yeye ameoa au amefanya nini? Wangapi wameoa na wanahudumia watoto wao? Ndio hicho ambacho mimi kimefanya nisiendelee kumtesa mtoto wangu kwa sababu anaumia. Kwa hiyo utaendelea kumuonyesha baba wa kambo mpaka lini? Na kati babake yupo.
Tetesi za Kajala kurudiana na P Funk zimeanza kusambaa baada ya video ya Snapchat ikikuonyesha wewe, Paula na Imini na P, tena P akaenda mbali akakukiss shavuni. Ndo hapo mambo yakaanza.
Ile ilitokea kama ukiangalia ile video vizuri, pia alikuwa anambusu Paula mtoto wake, na Paula akaanza kumwambia mbusu mama, mbusu mama. Hiyo ndio kilichotokea. Na kwa ajili ya mtoto ni sisi tumefanya tu yani kama kiubinadamu. Mbona wazungu wanafanya hivyo vitu lakini watu wanataka kufanya ni big deal.
Ulikuwa umeolewa kipindi fulani, then mume wako akapata matatizo. Je, tutegemee kwamba hivi karibuni pia unaweza katangazwa ndoa nyingine?
Mungu akipenda. Yani yeah.
Utaolewa mwaka huu?
Nikipata mume nikiona huyu anastahili. Kwani kuna mtu jamani atamani kuolewa?